Smart Football Fan Movich TZ.
Asante. Asante.
Asante. Ya nini tena?
Umeniita vizuri.
Una 200 hapo?
Hatari yase bwana, hilo jina limekuwa na upepo kweli kweli. Yaani yule Baraka Mpenja yule, Mungu si kampa kipawa gani. Akikupa jina linaenda. Yaani ile jina limeenda, limeenda na limeenda.
Kwa Smart Football Fan limeenda.
Limeenda yes.
Movich TZ wanaanza kusahau au?
Nyota zinang'aa. Yaani nyota, hiyo si ni kinemu? Hiyo ni kinemu.
Una madili nini sasa hivi?
Se hatari. Bwana karibu maji bwana.
Bala. Asante. Uko vizuri?
Niko poa.
Sawa, Movich, najua wewe kwanza una ndoto za kufanya vitu vikubwa sana kwenye biashara.
Sure.
Wewe ni mfanyabiashara na kufahamu kitambo. Nishakula mautamu tamu yale.
Asante.
Sasa sikiliza.
Naam.
Ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, basi chimbo la kusafirisha mizigo yako ni Tosh Cargo.
Nimewafuatilia na nimeona sijapokea malalamiko ya wateja wao. Ina maana wanafanya vizuri. Kwa hiyo na wao wako smart kama mimi nilivyokuwa smart, na wao wako smart. Of course, na ndoto za kusafiri, za kwenda kutafuta mizigo nje ili tupanue wigo. Unajua tukishapata platform ya majina lazima tufanye biashara, watu wengine tufaidike na majina yetu. Kwa hiyo kama tunaletewa watu kama kina Tosh Cargo, it means kwamba tumepata sehemu salama ya sisi kusafirisha mizigo yetu na kuaminika zaidi. Naam.
Bwana, nakwenda kuzungumza na Smart Football Fan Movich TZ. Tulikutana naye hapa na madini fulani hivi. Yeye ni shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga. Lakini napokuja swala la kuzungumza football anazungumza bila kujali kwamba chama lake ama sio chama lake. Tumeanza na Tosh Cargo hapo, au ni wakali wa kusafirisha mizigo kutoka China, Thailand, Indonesia, lakini kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakuambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi kule Kariakoo jijini Dar es Salaam, lakini pia Bob Park Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Movich, tuzungumzie sasa kuhusiana na mtanange uliopo mbele yetu, Simba Yanga finali Ngao ya Jamii 2023 Mkwakwani Tanga, na huko Tanga unashushia na maji eh?
Yes. Nashusha na maji kidogo.
Una wasiwasi au?
Jua kali. Hamna jua kali. Leo tumeshuka Tanga hapa, mazingira na nini, kwa lazima tupate na maji kidogo. Ili madini yawe mengi. Yes.
Hivi Movich ni mara ngapi kuja Tanga?
Kwa mechi mara yangu ya kwanza.
Ah, mara ya kwanza kwa mechi.
Yes, mara yangu ya kwanza. Mara nyingi mechi za Coast au ile finali zinanikuta na matukio mengine ya kiserikali. Kwa hiyo na maana tupambane na mambo mengine tukawa tunashindwa, lakini hii imekuja Jumapili. Kwa hiyo hata kanisani nimekuja huku, maana nimeingia jana usiku, leo asubuhi nimeamkia kanisani, sasa hivi naamkia twende kwenye mpira. Yes. Kwa hiyo leo Jumapili kwa siku ambayo ni ya mapumziko, hakuna mishemishe yoyote, imekuwa ni vizuri. Na kama kuna game nyingine ambazo zitakuwa za Jumapili, na mimi nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Hapo umevaa kofia gani sasa hivi, ya shabiki au
Sasa hivi tunaongea kimchezo kidogo, uchambuzi, uchambuzi.
tunaongea kimchezo, kiuchambuzi eh? Sawa.
Shabiki baadaye, baada ya mechi.
Sawa, tunachambua sasa hapa game. Movich TZ anachambua game Yanga na Simba Kariakoo Derby. Tuambie kwa namna ambavyo unautizama huo mchezo.
Kwangu mimi mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kwanza wanakutana walimu ambao wanatoka bara moja, Amerika Kusini kule, hapa Brazil, hapa Argentina. Kwa hiyo leo itakuwa ni kivumbi na jasho. Lakini tukianza na kikosi cha Simba, nimewaangalia kwenye game ile na Singida, japo walipata surprise kwa Singida, namna ambavyo mwalimu Hans Pluijm alikuwa anamuuliza maswali mengi sana Robertinho, hususan Singida walikuwa wachezaji wao wote wanakimbia kwa kasi kuzitafuta zile space. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba walikuwa kama wana delay, yani kama ubora wa Singida ungekuwa ni mzuri zaidi au wangeongeza kasi zaidi, ile mechi ingekuwa ni ngumu, lakini wamekuja kuondoka kwa mikwaju ya penalti. Mwalimu Robertinho anaenda na mfumo wa 4-3-3, ndio mfumo ambao anautumia wanapokuwa na mpira na kushambulia. Wanapopoteza mpira unakuta wanabadilika kwenye 4-4-2. Kibu Dennis akianza labda na Baleke pale mbele, wanaanza kupress mstari wa mbele wa mashambulizi. Hapa katikati labda anaanza Kanuti akicheza na Kanuti na Mzamiru kiungo punda, lakini unaona wings back, wing, nani wing ambao Onana labda wanakuja nasogea katikati, wanatengeneza mfumo wa watu wanne pale katikati. Nyuma Chameloni acheza na mabeki mwenzie Inonga, ni mabeki ambao wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo Yanga mfumo pendwa wanaingia na 4-2-3-1, ndio mfumo ambao Azam walipata nao shida katikati ya kiwanja. Amini alianza Aucho, akaanza na Mudathiri wakiwa wawili, double pivot tunaita, Max akiwa katika free zone namba 10.
Mbele yao alianza Musonda, tunamfahamu Musonda, lakini sio striker ambaye anaweza kukaa sehemu moja, ni striker ambaye anaweza kutokea pembeni. Mara nyingi nguvu yake iko pembeni. Lakini tumeona leo Morocco lazima awepo kwa sababu Morocco ni mchezaji mzuri wa kukimbia kwenye kasi. Kwa hiyo maswali yanakuja. Simba akikutana na timu ambayo inakimbia sana yani wanakimbia sana, wachezaji wake wanakimbia sana, imekuwa ni matatizo sana. Tumeona walivyocheza na Raja Casablanca, tumeona walivyocheza na Mbeya City, tumekuja kuona walivyocheza na Singida. Wachezaji wanakimbia sana. Umeona kina Ngoma baada ya kuingia walikuwa wanaleta uwiano mzuri kwa sababu Fabrice Ngoma ana uwezo wa kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo vita ya kimfumo, hapa tumeenda kwenye vita ya kimfumo, mbinu inavyokuwepo, nani ambaye ataingia na mbinu nzuri zaidi? Kama Yanga wataanzisha watu wao wale ambao wanaweza kukimbia zaidi, ina maana Aucho na Mudathiri katikati ya uwanja, watu ambao umeona walivyokuwa wanamzuia Faisal, wachezaji ambao wanakimbia sana katikati ya uwanja. Lakini fullback leo vita nyingine itamia kwenye fullback. Shabalala ana kazi ya kujibu, Kapombe ana kazi ya kujibu.
Dhidi ya
Shabalala ni zidi ya Morocco, labda atakayeanza kule Morocco au kama Max atasogea pembeni ana kazi ya kujibu. Lakini kwa Kapombe tumeona huu upande Skudu Makudubela kama atakuwa yuko sawa, kuna bato huko. Lakini kwa upande wa Yanga pia vile vile fullback nazo zina kazi za kwenda kujibu. Tumeona Onana Somba Somba namna ambavyo anacheza, mchezaji mzuri, kwa anaenda kukutana kule na fullback namba 2 kama Yao. Lakini Yao ni mchezaji ambaye ameleta uhai kwenye timu, moja kati ya usajili ambao una nguvu sana. Anavyo overlap. Ni mchezaji ambaye akishambulia anaonyesha mimi si tu fullback, ni naweza kacheza kama winga. Cross zake anazozipiga ni cross ambazo zenye macho zaidi, lakini anavyoingia katikati anamsababisha winga ambaye anacheza naye anakuwa katikati, wanajaa wengi pale eneo la box la mpinzani. Kwa hiyo maeneo mawili ndio maeneo ambayo yanaenda kutoa mtazamo mzuri wa hii mechi. Lakini eneo la tatu ni eneo la katikati ya kiwanja. Pale ndo kwenye shughuli. Clatous Chota Chama analeta balance nzuri sana katika klabu ya Simba. Anapokuwepo Baleke anakuwa na kazi rahisi sana kwa sababu Chama yuko slow lakini yuko smart sana. Tofauti na mtu kama namba 10 yao yule nani yule Saido. Saido ni mchezaji mzuri lakini maamuzi yake hayako sahihi sana. Yaani ana vitu vingi ambavyo havina umuhimu. Unakuta Baleke kashafungua, yeye bado anaendelea na chenga na vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo hapo napo kuna namna ambayo wapinzani wanapoenda kukutana, hususani labda Chama anapoenda kukutana na mpinzani wake, namna kumzuia Chama wasimpe ile free zone ya kwenda kucheza. Lakini Max, mtu mwenye jicho la pass, mechi zake mbili za ushindani ametoa assist. Mechi ya Kaizer Chiefs katoa assist, lakini juzi umeona assist yake kwenda kwa Aziz Ki. Kwa hiyo ni vita ambayo ya namba 10 katikati pale, vita ma fullback na vita ya mbinu. Kwa hiyo kama wachezaji wa Yanga watakimbia zaidi, naona wataenda kupata nafasi. Lakini kama mwalimu Robertinho atakuja na ile mbinu yake ambayo tumekuwa na bahati mbaya sana, hususan akikutana na Yanga tangia yuko Uganda amekuwa akituadhibu sana. Kwa hiyo leo kuna namna ambayo mwalimu Gamondi inabidi aje na mfumo mbadala wa kwenda kumzuia Robertinho katika mechi ya leo ya finali.
unatamani kuona nini katika kikosi cha Yanga lakini pia kwa Simba Sports Club?
Nategemea mchezo mzuri, mchezo wa kiungwana. Wa sisi mashabiki tumesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa kuja kuona mchezo mzuri sana. Leo mabeki, unajua kuna tena ni sawa, kuna mabato nyingine ya mabeki Nonga na Chemaloni. Kuna bato kubwa sana huku, ataanza labda Mwamnyeto, labda na Gift.
Au pacha yao matata sana.
Naona chemistry yao imezidi kuwa nzuri. Kwa hiyo wacheze tu mchezo wa kiungwana, yani usiwe mchezo ule wa kutumia vurugu sana mpaka tukatoka katika mchezo watu ikawa ni vita zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nategemea ni vita ya watani wa jadi ndani ya Mkwakwani, ndani ya Tanga, kiwanja cha Awake. Ni mechi ambayo italeta burudani kwa upande mmoja au kwa upande mwingine. Kwa hiyo sina matarajio mengi sana. Mimi leo jicho langu la kwanza ni kwenye ufundi. Yes, leo nataka nimuone mwalimu Gamondi kwa sababu ni mwalimu ambaye anakuja na option nyingi. Akiamua kucheza mpira wa kasi, tumeona Yanga sasa hivi wanapiga pasi fupi lakini zenye kasi zaidi. Mwalimu Robertinho bado kuna namna ambavyo chemistry kwenye timu yake ya Simba hususan Chama anapokosekana kumekuwa hamna balance. So leo tunataka tuone namna ambavyo klabu ya Simba inaenda kucheza dhidi ya Simba, klabu ya Simba inavyocheza dhidi ya Yanga na Yanga anavyoenda kucheza dhidi ya Simba ikiwa na mwalimu mpya na usajili mpya.
Lakini mwamba ngoma utavutia kwako bwana.
Sasa sijavutia sana kwangu, tumetoa changamoto. Unajua katika mpira lazima tuwaeleze watazamaji wa Mpenja TV kwa nini Simba alipata sare, kwa nini Yanga labda alishinda. Yaani usiseme tu Yanga ana kikosi kizuri, ana kikosi kizuri yes, lakini alishinda vipi? Game ile ambayo tumecheza na Azam, ubora wetu ni kwenye eneo la kiungo, lakini ubora mwingi sana. Mwalimu Gamondi amebadilisha Yanga namna ambavyo tunacheza, wachezaji ambao wanakimbia zaidi.
Eneo la katikati Ngushi muona nafasi nyingi sana zinatengenezwa, tunakosekana mtu ambaye anamalizia Ngushi kwa katika kiwango kizuri sana ile siku. Lakini timu bado ina produce kutengeneza nafasi. Ni kama vile Manchester City inavyocheza. Unakuta watu wanakosa nafasi ya kwanza, ya pili, lakini timu kwa pamoja wanatengeneza ile chemistry ya kutengeneza nafasi. Kwa Simba ilikuwa ni changamoto. Singida waliwapa mechi sana, hususan eneo la fullback. Yule Kijini alikuwa anakimbia sana kwa Shabalala.
Kevin Kijili.
Yes. Na ubora na Onana ilikuwa ubora na udhaifu wa Onana alikuwa haji kumsaidia sana Shabalala. Yaani Shabalala alikuwa kama amezidiwa na majukumu ya kumkaba Kijini, kumkaba na yule wana mtu wao mwingine anaitwa si cha K, si cha K, walikuwa wana overlap sana Shabalala bila kuwa na msaada kutoka kwa Onana. Kwa hiyo leo kila mchezaji iwe wa Simba iwe Yanga ni namna ambavyo wanaenda kutimiza wajibu wake kwa 100%. Ukitegea tu, ukishamtegea mwenzio basi shughuli imeisha.
Endapo atakosekana Skudu.
Endapo atakosekana Skudu kuna option nyingine. Namuona Aziz Ki akianzia pembeni, ama kama sio Aziz Ki basi namuona kuwa kuna namba 10 wawili. Ina maana Maxi na Pacome wakiwa wanacheza pale katikati. Yaani huu mfumo ni kama vile napenda kutolea Man City kwa sababu Man City ni timu ambayo inachezaga na namba 10 wawili. Tunamuona Bernardo Silva, tunamuona na KDB. Kuna mfumo fulani ambao walimu ukiwa na watu wazuri katika eneo lako la ushambuliaji, kuna mfumo ambao unakulazimisha kutengeneza ili wachezeshe wote kwa pamoja. Kwa hiyo Max anaweza kaa anatokea pembeni, yani anakaa anacheza kama wing midfield. Nikisema wing midfield ina maana timu inapokuwa inashambulia anakuwa anatokea pembeni, lakini timu inapokuwa inashambuliwa anakuwa anarudi katikati kwa kama midfield. Kwa hiyo kama Skudu anakosekana, option bado ziko nyingi sana ambazo za wachezaji wanaweza wakafanya vizuri katika klabu ya Yanga.
Na endapo kwa upande wa Simba akikosekana Henock Inonga Baka ambaye tumeona amekuwa na pacha nzuri sana na Che Malone Fondoh.
Yes, anaenda kucheza Kennedy. Kennedy ni mzuri lakini ni mzito.
Kennedy Juma.
Kennedy Juma ni mzuri kwenye kuzuia lakini 1v1 bado amekuwa mzito. Kwa hiyo kama atacheza Kennedy na Che Malone, ina maana Che Malone ana kazi kubwa sana ya kuanza kunusa hatari kabla mpinzani hajafika katika lango lao. Kennedy Juma awe anabaki nyuma kumaliza kama center half namba 5, alafu Che Malone awe anamkabia kwa juu kuleta upinzani mzuri. Lakini Inonga na Che Malone wote wana spidi za kukimbia. Yani anaweza akamkimbiza adui akiwa katikati ya kiwanja. Yani Inonga anaweza akatoka katika eneo lake akaenda mbele zaidi kwenda kukabia mbele na Che Malone aka yuko pale. Lakini sasa Kennedy Juma ni mtu ambaye anakaa nyuma kumsubiria tu akabe ile nafasi. Kwa hiyo akosekana Inonga bado kuna tatizo, na tatizo litakuwa ni kubwa sana.
Bana, mimi nikushukuru. Unajua hapa nikikuuliza nafasi kubwa unampa nani? Utaiangushia kwako tu. Au kuna mabadiliko?
Yes. No, nimeiona Simba kwenye Simba Day, nimeiona Simba kwenye game ya Singida. Nimeona madhaifu yake. Nimeiona Yanga katika mechi ya Kaizer Chiefs, timu kubwa aliocheza nayo, nimeiona kwenye game na Azam. Nimeona maswali ambayo Yanga akiulizwa anakuwa mwepesi sana kujibu.
Kama yepi?
Game na Azam, Max ni kama alielemewa na majukumu. Mwalimu ilibidi amuingize Aziz Ki kuwe na namba 10 mwingine ambaye ataweza kuleta uwiano mzuri. Na kweli sababu ambayo imeweza kumlipa. Tunasema jicho la sabu kama mwalimu wetu aliondoka Profesa Nabi ameingiza sabu na sabu imemlipa. Mzize zimelipa, yes, zote zimelipa.
Zimelipa zote.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Lakini kwa upande wa Simba kukosekana tu kwa Chama, timu imeonekana icheze ule mpira ambao tulikuwa tunautegemea kutoka kule kwa Othman. Timu imekuwa bado ikizurura zurura. Kwa hiyo ndio maana anasema kwangu mimi leo option kubwa naipa Yanga kwa sababu Yanga wana majibu marahisi sana kwa maswali ambayo wanaulizwa.
Sawa Movich, kwa kofia hiyo ya mchambuzi ulioivaa leo.
Sasa tukutane baadaye baada ya mechi,
Utakuwa shabiki muda huu kwa matokeo yoyote.
hapo tutakuwa shabiki. Inategemea na matokeo.
Haya inategemea vipi babu? Baadaye utakuwa shabiki. Sasa hizi umeongea kichambuzi.
Baadaye, yes, why not? Why not?
Jamani, Movich muda huu tumezungumza kama mchambuzi, umeweza kusikia hapa kazungumza football, lakini kasema baada ya game tumfuate sasa akazungumze kishabiki. Matokeo atakavyokuwa tutajua huko. Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua kama ni Yanga Sports Club ama ni Simba Sports Club. Finali Ngao ya Jamii 2023 katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga ni saa 1 usiku. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Mpenja Baba Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's kule jijini Dar es Salaam.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.